Okay, kupitia Instagram kuna story nyingine ambayo ina trend sana kutoka kwake Gigi Mahela, Gigi Money, ambaye tunajua Gigi Money waga hanaga kifua. Yaani kila kinachotokea kama hajapendezwa nacho basi anakiweka wazi, na ameliweka hili wazi leo la wale mabinti ambao wanafanya biashara, especially ni biashara za nguo, lakini pia vitu vinavyohusiana na urembo kwa upande wa wanawake. Sasa Gigi amefunguka na kusema kwamba hawa watu wasijifanye kama eti wanapata mafanikio kupitia hizo biashara zao wanazofanya. Biashara ni ngumu na waweke wazi tu kitu ambacho wanakifanya. Amedai kwamba wengi wanadanga ama wengi wana wanaume ambao wanawasupport ama wanawachuna ili waweze kupata mikwanja, na huku mitandaoni tunadanganywa kwamba nguo ama biashara wanazofanya ndio ambazo zinawafanya wawe na mafanikio. Kwa mfano mdogo tu, atakuwa amewalenga watu ambao tunawafahamu labda wanafanya biashara, watu kama wakina Nifa, wakina Nai, wakina Hamisa Mobeto na wengine ambao wanafanya biashara za mavazi nchini Tanzania. Sasa yeye amedai kwamba hizo biashara zao, yani unakuta mtu anafanya biashara kesho yupo Dubai, kesho yuko China. Yani hizo wanapataje hizo pesa? Mbona wao kwenye biashara hizo hawajawahi kupata? Kwa hiyo ni Gigi Money yeye amekuja na hii point yake leo kwamba hawa watu watoto wa kike wasiwafate sana, kwa sababu unakuta mtoto wa kike ana milioni 5 anataka afanye biashara, lakini anaingia kwenye biashara unakuta wiki nzima hajauza nguo hata moja. So amewashauri mabinti, kama unahisi kuna kitu chako nakifikiria kifuate, usiwafuate sana hawa watu wa mitandaoni. Wengi wanakuwa na madanga zao, wengi wanafanya vitu vyao vingine tofauti kabisa na hizo biashara ambazo nyie mnahisi wanapata mafanikio kupitia hizo biashara. Ni maneno mengi sana ameongea Gigi Money. Na by the way, naye aliweza kuuliza swali kwamba jamani, siuweke wazi tu ni wakina nani, kwa sababu tunaofanya biashara masuperstar tunafahamika. Nipo mimi naye, kuna watu kama wakina Nifa. Kwa hiyo ni nani amemlenga haswa? Na Gigi Money inaonekana kabisa amewalenga hawa mabinti ambao tunawajua sasa hivi hapo kwenye biashara ya nguo. So msikilize Gigi Money alichokiongea na dondosha comment yako. Unahisi alichokiongea ni sahihi, yuko sawa Gigi Money, ama labda naye tu amekosa cha kuongea, ameamua kubwabwaja kupitia mitandao? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Gigi Money huyo hapa.
Hapana, wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na mauzauza. Yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu, biashara, huyu kashika matoi. Jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Eneo hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unawaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Mnapenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 inaweza kumsaidia. Wewe unadanga, sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God have been good to me. Ni good kweli kakuweka, mnatumika. Kauli yenu mnayoiaminia, been working so hard, ndio mlipojimaliza kujifunza wa hard. Vyote ni hard. Hata hizo mnazozipitia zenyewe ziko hard. Acha ni kudanganya watoto wa watu. Mtu atoke huko ajitafutie milioni 5 yake akafungue duka, atavaa mwenyewe hizo nguo. Maduka mjini yashakuwa mengi, maana sisi watu wanavunja nyumba anatengeneza frame. Wote tutavaa tu, tusile, tusitengeneze maisha, tuvae tu. Yaani wewe nani uuze kila siku? Yaani wewe vunja bei unazungua 5,000 5, ha?